Makopa ni ngoma moja hivi ambayo mpaka imefikia hatua imewaamsha wale ma legendary wa music ikiwemo mwanadada Ray C.
Kabisa.
Hivi ulijisikiaje kuona legendary kama huyu anaposti mziki wako na kusema kuwa anaupenda? Hivi ulijisikiaje na imekuongezea nini katika career yako ya music?
Okay, kwanza nilijisikia furaha sana. Unajua mtu kama Ray C ni legendary by the way, alafu anajua mziki, anajua Bongo Flava. So kuchukua ngoma yako na kuipost na kusifia, ina maana hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Oh.
Imeniongezea impact kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wengi wamezidi kufahamu Makopa na wamezidi kwenda sehemu nyingi tofauti tofauti. Unajua vitu vingine nazungumza kama kuwa watu wakae attention kwa kunipokea, hasa Watanzania au watu wadau ambao wanasikiza muziki mzuri, lakini ni kweli collaboration ipo, muda ukifika basi inshallah tutaacha kila kitu hadharani.
Yeah. Tumeshaipokea Makopa huku kutoka mtaani. Tutarajie kitu gani? Na ukiangalia Makopa ni wimbo ambao ulikuwa katika kipindi hiki cha Makopa Kopa cha mwezi huu wa pili cha wapendanao. So tutarajie kitu gani sasa kukipokea kingine baada ya Makopa?
Kwanza mtarajie kitu kikubwa sana, kwa sababu Kemmy mimi nina ngoma nyingi sana, nina ngoma zaidi ya 50.
Oh my God.
Na ngoma ambazo, yeah, I'm telling you, na ngoma
Na unasubiri nini sasa hizo ngoma 50?
inshallah Mwenyezi Mungu akibariki. Unajua mimi na utaratibu wangu ni kila baada ya miezi mitatu mimi naachia ngoma.
Yeah man.
Anytime naachia ngoma, lakini isizidi miezi mitatu. So mzigo ambao unakuja ni mkubwa zaidi ya Makopa.
Yeah. Oh my God.
Yeah.
Maana nilisikia sikia hizo ngoma 50 unataka kutoa album.
Yeah, ni kwa sababu kusema EP, yeah, utawanyanyasa, yani utawanyima watu haki zao. Kutoa album ina maana kila mtu anakuwa anamgusa kwa design yake.
Okay. Kwa ajili tu ya kuweza kunogesha nogesha, hebu unaweza ukatuimbia kidogo ako kanyimbo kama Makopa kidogo.
Eti kuna kitu na feel, una dalili, njoo nikubebe. I wanna show you, baby, wanna hold you, baby, wanna call, call, call. Homa inaniumiza, baby, nipe tiba nilale fo, fo, fo. Hey, you look so fine. Nakupenda sana mama yo, yo, yo. Nipe makopa, oh baby, nipe makopa. Wendo tamu ya mimi, nipe makopa, oh darling. Milele na kuthamini.
Ah, hatari hatari hatari. Sema kuna kitu kimoja nataka nijue, ile miuno nani alikufundisha?
Miuno bana, unajua sisi unajua wasanii.
Yaani umeachia miuno zaidi hata ya yule zaidi hata ya yule video vixen wako uliokuwa naye. Jamani.
Unajua sisi wasanii, so vitu kama vile ni vitu vya kawaida sana. Ni umezaliwa tu umejikuta unacheza, mwisho wa siku unajua hivyo tu yani.
Wow. Ase, hatari sana.
Kabisa.
Hivi katika nyimbo zako wewe ambazo uga unaandika na ambazo unaziimba, hivi uwaga unakaa unafikiria kutokana na moment ambayo inakutokea ndo unaimba wimbo wowote ule, ama kutoka tu na trending basi ndo unaimba?
No, ina depend. Sometimes ni moment ambazo zinatokea na amishia hasira zangu kwenye wimbo.
Yo.
Muda mwingine ni feeling tu za studio nikiwa na producer wangu. Yeah, kwa sababu mimi na studio hapa ni zaidi ya record na lebo yangu hii ZYM, I mean Zaidi Yao Music Record Label ina studio hapa ambayo inaitwa ZY, I mean Zaidi Yao Record, ambayo ndo nafanya kazi zangu zote hapa nikiwa na producer wangu Perfect ambaye ana produce kazi zote hizi.
Yo. Yo.
So huwa tunakuwa studio sometimes ni hizo moments zinatokea. Sometimes ndo hivyo unakuta feelings za studio, mimi na producer wangu tunafanya kazi, ndo kama hivyo unapoona Makopa nini na ngoma ngoma nyingine.
Kwa hiyo hata kwa mfano kama siku ukawa umelala ukaamka na mahasira hasira, mshikaji umemkopesha pesa kagoma kukulipa, utaimba tu hivyo hivyo?
Hasira nahamishia kwenye muziki.
Nasema msalimie sana Dr. Kisi bana.
Haina noma, hiyo ni branding manager yangu, ndo manager yangu anahakikisha kabisa msanii wake anampeleka mjini salama.
Okay, pamoja sana mtu wangu.
Asante sana kwa.